Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Waqi'a, na tulisimama katika ayat zenye kuelezea ashabu shimal. Tulisoma jana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ashabu shimal ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala alhinthi alazim. Hizi ndio aya tulizosoma kabla, tunazipitia mbio kabla tujaanza aya zetu mpya. Darsa leo itakuwa marejeo ya aya hizi mbio mbio, alafu tunaendelea na aya inayofuatia, aya 47. Wakanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman ainna lamab'uthun aw abauna alawwalun qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Naam, hizi aya tumesema wanataja sasa hivi aina ya tatu. Wa mwanzo walikuwa sabiqun, hum sabiqun, wanaingia pepo za juu kabisa, ulaika almuqarrabun, na neema zao zilizotajwa chungu zima kama tulivyoziona. Halafu tukataja ashabul yamin, ma ashabul yamin, na suala hili linakuzindua na kukufahamisha na kukutia shauku ya kutamani, unajua wewe vipi hao, na wewe fanya kazi ufike huko. Ndio maana yake ma ashabul yamin. Tukaelezea sifa zao katika vivuli na vyakula na starehe na mahurun ain, yote tumetaja. Fi sidri makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Halafu tena hurun ain, inna anshanahunna inshaa fajalnahunna abkara urban atraba. Hao wote hawa wamepewa wale special li ashabil yamin. Basi ilikuwa muhimu hapa pia tujue, ili tufurahishe kwamba kuna matumaini kubwa kwamba wengi watakuwa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo hii ya ashabul yamin, thullatun min alawwalin wa thullatun min alakhirin. Wengi wao, kundi kubwa litakuwa la watu wa mwanzo na kundi kubwa litakuwa watu wa mwisho, umma huu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tukaingia katika ashabu shimal, kuanzia aya 41 wa ashabu shimal na watu kushotoni, ma ashabu shimal. Swala daima hii ya kukufanya uzingatie uzuri, uyasikilize yale yanayofuatia, ikiwa ya kufurahisha uende mbio katika kuweza kuyafikia, ikiwa ya kutisha kama inakuja katika hii, basi nakuzindua ili nini ujiepushe nayo, kukutia hofu katika moyo wako. Ma ashabu shimal, akaelezea fi samumin wa hamim. Tumesema samumu ni upepo mkali wa moto, wa hamim na maji ya moto. Haya yanababua, yanaumiza katika ngozi, kupita katika tundu za ngozi na kule maji ya moto yanakata machango na matumbo. Fi samumin wa hamim. Ukisema kuna kivuli wa dhilli, basi dhilli yenyewe min yahmum, dhilli yenyewe ya moshi mweusi, moshi mweusi, la baridin wala karim. Wa baridin yani kukuburudisha, wala karim wala nini, kukustarehesha, kukupa raha yote. Hamna raha. Kivuli watu wanakaa kwa ajili ya nini? Unaburudika, unapata raha, upepo mzuri unakupiga, kama dhilli na dhilli mamdud, vivuli vilioendelea kwa uzuri kabisa, hali ya hewa nzuri, ashabu yamin. Lakini hapa hii dhilli yake min yahmum, kutokana na moshi mweusi, na tukaelezea jana min yahmum. Na ukipenda nenda katika surati Mursalat utazame yaliyoandikwa kule katika aya 29 surati Mursalat. Aya zinasema intaliqu Ila ma kuntum bihi tukadhibun. Almursalat kabla amma yatasaalun, sura ya mwisho ya juzu ya 29 aya 29 na kuendelea inasema nini? Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun. Haya, intaliqu, nendeni, nendeni kwenye nini? Kwenye ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwa yale mliokuwa mkiyakanusha mkiyakataa, yani kwenye adhabu inakusubirini, ndio maana yake ila ma kuntum bihi tukadhibun, huwa adhabu inakusubirini. Halafu akaelezea chini, intaliqu ila dhillin. Tumeingia katika dhilli sasa, dhilli ya min yahmum, moshi mweusi, ndio hii dhillin dhi thalathi shu'ab. Inachambuliwa hapa, wallahu alam, kwamba dhilli yenyewe watu wa motoni sio dhilli ya mamdudi ya kule. Kwa hivyo hapa tofauti hapa, ila dhillin dhi thalathi shu'ab, dhilli yenyewe kivuli ambacho chenye mapande matatu. Kama Sheikh Salim Ghamsi anasema, mnajua kwa nini imetajwa thalatha? Kwa sababu inakwenda moshi upande mmoja kwenda kulia, hakimbilia kulia, moshi kushoto, kimbilia kushoto, hauji chini na unakwenda juu, kwa sababu wepesi, sio upepo unapeleka juu. Kwa hivyo dhi thalathi shu'ab, na mapande matatu dhilli hii. Lakini sasa akaichambua hapa hii dhilli dhi thalathi shu'ab, la dhalilin wala yughni min al-lahab. La dhalilin, dhalil hapa maana nini? Dhalil bimaana kwamba kivuli unategemea kikukinge na joto, kikukinge na kila kitu, sio? Lakini la dhalili hapa hakikingi moto, na kwa sababu dhalili ile connect na mwisho aya, wala yughni min al-lahab, la yughni min al-lahab. Al-lahab ni mulemu wako wenyewe, flame, unapotoa flame, na la yughni, hausaidii kitu na flame, unaunguza tu moto na mulemu wako ule nini unaunguza, hauepushi na mwako kabisa. Wala dhalilin wala yughni min al-lahab. Na hii dhalil bimaana nini? Dhalil asli yake ni dhil, na tutakuta aya nyingine kule unasema nini? Fi dhillin dhalil, kule wanudkhiluhum dhillan dhalila, yani kile kivuli chenyewe kiko chini ya kivuli. Unaona majani yanayopandiana moja baada moja, kila jani moja la juu linakinga jani la chini yake, na la chini yake linakinga la tatu. Wewe tazama jani la tano au sita linapokuwa limepangana hivi, iko katika hali gani? Kivuli juu ya kivuli, dhalil, linakinga na nini ipate nini isifike jua. Kwa hivyo miti ya misituni utaona namna gani majani yalikuwa mingi, kiza kabisa kinafanya, kinazinga mwangaza, kinazinga mwako wa jua na joto lake, kila kitu dhilli dhalil. Na kama nini wanavyosema pia katika sitrin mastur. Kwa hivyo unapata hichi kivuli ambacho kilikuwa kimezingwa, kivuli chenyewe kimezingwa na tabaka kadha wa kadha ya majani. Kwa hivyo hapa inakuwa nini? Dhilli ambayo inakusaidia na unahisi ule ubaridi wake na starehe yake unaipata chini ya kivuli kama hichi. Lakini vivuli hivi la dhalili, hakikingwi na chochote, kivuli chenyewe hakikingi moto, hakisaidii kitu. Wala yughni min al-lahab, wala haizui wala kuepusha ule mwako wa moto unaofikia tu na kuwaunguza. Innaha tarmi bishararin kalqasr. Sharar ni cheche, bishararin kalqasr, cheche zake macheche kama nini? Kasri, kama kasri, jumba kubwa kwa ukubwa wake. Hebu tazama, sisi tunaona cheche ni dogo, lakini cheche ya huko, cheche za huko hatari. Innaha tarmi, moto huo lahab kalotaja huko, lahab ni ule mwako wenyewe wa moto, flames. Innaha tarmi bisharar, moto huu ule basi jinsi unavyotoa cheche kama unavyopepea kwa nguvu, ukaweka na feni bali kwa nguvu kwenye makaa, tazama cheche zinavyoruka, kefu unapokuwa upepo moto sana. Innaha tarmi bisharar kalqasr kaannahu jimalatun sufr, kama kwamba ni ngamia wa rangi ya manjano. Tayib, wailu yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao kwenye kukadhibisha siku hiyo. Kwa hivyo tukirudi tena katika aya zetu, utaona kwamba hapa vivuli hivi havisaidii kitu, dhili yake min yahmum, moshi mweusi.
La baridin wala karim, hauburudishi wala haunini, haufurahishi wala kustarehesha. Taib, kwa nini ya Rab? Anaelezea sasa sababu ya hawa kupata moto, adhabu hii. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, walikuwa katika maisha ya anasa, maisha ya kula tu, usitizame za halali ya haramu hii, taraf dunia imewashughulisha, basi wanakumba tu, wanakusanya tu kwa njia yote ile. Mutrafin na taraf hii, wakanu yusiruna ala alhinthi alazim, yusiruna alisrar. Mutrafin katika sigha ismi imetoka kuja kile baadaye inafuatia nini? Hajasema wakana musiruna, mutrafin, musirun, kageuza ila sigha alfi'l kwa sababu alfi'l inaonyesha mudawama fi kuendelea tena na tena, daima wakifanya yusiruna yusiruna, wakishikilia na kuendelea. Wakanu yusiruna ala alhins, alhins alazim. Walisema hins ni dhambi, ithm, walisema hins ni kwamba shirki, walisema hins ni kwamba viapo vyao hawatekelezi ahadi zao, hawatekelezi. Kwa hivyo haya yote katika nini? Katika njia za nini, israri ya kufanya maovu ndio iliyosababisha kwenda kwenye moto kama huu. Na walisema kwamba hapa kwamba kwanza mpangilio kwanza imeanza taraf, kuchuma kwa dhulma na kustarehe na maisha wala hajali kiwa cha halali haramu, halafu yartaqi ila dhambi, hinth na madhambi na shirk, ikisha baadaye inakuja stage tena shirki ile inafanya hata kumfanya Mwenyezi Mungu ajiz, hawezi kufanya kitu. Tena hili kubwa zaidi, inakwenda taraka, inapanda juu na juu mpaka akasema nini, wakanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna alawwalun. Hivyo sisi walikuwa wakisema, wakanu yaquluna, walikuwa wakisema aidha mitna, hivyo sisi tutakapokufa, wa kunna turaban, na tukawa udongo, wa idhaman, na mafupa, a inna, hati eti kweli sisi la mab'uthun, bila shaka ila kama kutilia nguvu kwa hakika, yani la mab'uthuna, kwa hakika tutafufuliwa kama mnavyosema. Na kwa kejeli bado, au abauna alawalun, pia hata na wazee wetu waliokufa zamani kutoka zama za Adam na nini walokwisha sahauliwa. Mbona miaka nenda miaka rudi imepita, maelfu kwa maelfu kwa malaki ya miaka imepita, wala hujasikia mmoja kufufuka. Maana yote kuonesha istibad an wuqu alba'th, kubaidisha na kutokea kwa hii nini kufufuliwa huko. Kwa hivyo utaona hii katika makosa yao na dhulma zao na kufuru yao na ushirikina wao, wanaiweka mbali istibad, wanakanusha mkanusho wa hali ya juu kabisa kwamba hakuna kufufuliwa wala hakuna hisabu wala hakuna kiyama, hakuna ba'th, hakuna chochote. Wakanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna alawwalun. Baada ya kufika steji zote hizi tutafufuliwa sisi na baba zetu pia. Na huku ni kukanusha kwao katika kukanusha hii alba'th ni kwa kusema kwamba nini, vipi tutafufuliwa? Wanamfanya kama Mwenyezi Mungu anashindwa kufanya jambo hili, na hili jambo kubwa sana, kufuru kubwa. Allahu qadirun ala kulli shay, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hasa vipi kwa akili zao za kifinyu za binadamu walikuwa dhaifu, wanamfanya Mwenyezi Mungu dhaifu, hawezi kufanya jambo. Kwa nyinyi mlikuwa, hebu pimeni kidogo, mtizame mlikuwa wapi nyinyi? Mlikuwa si chochote, mkaletwa duniani na kuletwa mwanzo kabla kwa kuna chochote, kuna kurejeshwa tena, lipi lilikuwa gumu zaidi? Kuletwa mwanzo. Kitu gani kilichomshinda Mwenyezi Mungu asiseme? Kwa maana hata jawabu yake ilikuwa kubwa sana, tuache baadaye. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmuuna ila miqati yawmin ma'lum, tutazungumza baadaye, lakini kwanza tukamate hapa kwenye nini, kwamba na anaposema awa abauna alawwalun, na wazee wetu waliotangulia zamani, kad dhahaba sinina min alwaqt, miaka imepita chungu zima, hata na wao pia yubathuna aidan, watafufuliwa na wao pia.
Au abauna alawaluna sayubathuna, yani watafufuliwa pia. Na aya kama hizi utazikuta nyingi katika Qur'ani. Kwanza hii ndio trick wanatumia makafiri kwamba kutokuamini kufufuliwa kwa kuelezea maneno kama haya na kwamba vipi na waliopita kabla, la sisi wala wao. Hebu tizama binadamu tulikuwa vipi na sisi tumekuwa mafupa na nini na mchanga, itakuwaje? Na ndio hivyo hapo utaona aya nyingine zinasema hivyo, waqalu aidha dalalna fil ardi inna lafi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, katika sura Sajda. Waqalu, wakasema aidha dalalna fil ardh, hivyo sisi baada ya kusha kupotea, dalal kupotea, yani kupotea, mtoke nyama, nyama ikageuka nini, kageuka nini, mafupa, mafupa kageuka mchanga. Baada yote stage zote, mchanga umekwenda huku, umepeperushwa na upepo, umechukuliwa huku, kitu kimetawanyika. Hebu niambie, binadamu huyu baada ya mwaka yuko hali gani? Nini kimebakia? Ndio kama yule aliouliza sema tutafufuliwa, tutarejeshwa kama mwanzo. Sababu yule aliyokufa nini lake likenda huku na huku, likenda kila pahala, vumbi lake, halafu litakuja mtu kaingia katika mti, halafu anakuja mtu anakula tufaa mfano wa tunda ambao ndani yake kulikuwa na udongo wa mtu yule aliyokufa. Huyu mtu vipi Mwenyezi Mungu atamrejesha yule? Ambie Sharawi kajibu swala kama hili. Kajibu nini? Kasema huyu mtu kenda zake hospitali, kaambiwa kama hujapunguza kilo 30 hapa 40 utakufa wewe. Unene huu utapata ugonjwa moyo, utapata hivi. Akaanza mazoezi mpaka akaja mwembamba, ukimwona utamjua tena. Hey, ilikuwaje? Eh bwana, sasa zile kilo 30 zilizotoka zimekwenda wapi? Na yeye binadamu vile vile na akili zake vile vile na kila kitu kile, au sio? Kwa hivyo ukitizama si hoja hata hiyo. Waqalu aidha dhalalna fil ardh, baada ya kusha kupotea katika ardhi, tumeshazikwa miaka 100, miaka 1000, miaka imeshapita, aina la fi khalqin jadid, turejesha katika maumbile mapya tena kama tulivyo mwanzo. Bal hum biliqai rabbihim kafirun. Sio kama wajua, wanajua kama watafufuliwa na anaweza, basi wao ile wanakanusha tu, wanakufuru lile kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hawataki. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turjaun, atakufisheni malakul maut, akisha baadaye mtarejeshwa kwa Mola. Na hapo ndo majuto tena. Walau tara idhil mujrimuna naqisu ruusihim, watainamisha vichwa inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Tumeshaona, tumeshasikia, sasa hivi turejeshe tena, tutakwenda kufanya mema. La, abadan. Na hii ni sura gani? Sura As-Sajda. Wanasema kwamba nini? Waqalu idha dhalna fil ardh. Naam. Na tukitazama pia katika sura Qaf, aidha mitna wa kunna turaban, hivyo tukishakufa tukishakuwa mchanga, dhalika raj'un ba'id. Yani hapa kuna maneno yajue mwenyewe, aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id, aidha mitna wa kunna turaban, tutarejeshwa kweli kwa binadamu tena kama mwanzo, kufufuliwa kwa hesabu? La, kurejea huko uko mbali sana na uhakika mambo. Dhalika raj'un ba'id, ba'id an alhaqiqa, yani hivi ndio kadhalika raj'un ba'id, baidat alhusul, yani kutokezea hivyo ni mustahil wanavyosema wao. Basi Mwenyezi Mungu anajibu nini? Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, tunajua kila kitu kinachochukua katika mwili yao ardhi. Wa indana kitabun hafidh, tuna kitabu kinahifadhi kila kitu. Naam, kila kitu. Yujadu kula ma huwa muqarrar min al-azal, yamo yote ambayo Mwenyezi Mungu ashapitisha hukumu yake itakuwa hivi na hivi na hivi kwa kila jambo na kila kitu. Ma huwa muqarrar alaihim, kila kitu kimeandikwa, kimedawiniwa kila kitu. Wewe hata wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha Allah, hata jani likianguka mti mmoja huko miaka mingapi, na miti ile majani mangapi yameanguka, kila kitu katika hisabu Mwenyezi Mungu. Na subhanallah. Na kwa hivyo kitabu hichi hakibadilishi kitu, mahfudhu min ziada, hakuna kuzidisha, hakuna kubadilisha, hakuna kupunguza, hakuna chochote. Kitabu kama kilivyoandikwa kimedawiniwa katika lauhi mahfudh, kila kitu kipo. Kwa hivyo hapa watuposema hivyo. Kadhalika surati Naziat pia inataja nini?
Yaquluna aidha ainna lamarduduna fi alhafira aidha kunna idhaman nakhira. Katika sura An-Nazi'at nasoma nini? Aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira khasira, fa inma hiya zajratun wahida, bas ukelele mmoja tu baragumu, fa idha hum bisahira, wote tutasimamishwa mbele ya ardhi mahshar kwa ajili ya hisabu. Anasema nini? Yaquluna aina lamarduduna fil hafira, wanasema ati kweli tutarejesha kwenye hali ya mwanzo. Aidha kunna idhaman nakhira, baada ya kusha kuwa mafupa iliyobunguliwa iliyoozeana ozeana na kulainika lainika. Qalu, wakasema kwa maskhara na kejeli, tilka idhan karratun khasira. Kwa hivyo ikiwa tarejea hivyo, basi marejeo haya yenye hasara kwetu sisi. Naam, yenye hasara kweli. Na hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu watosha. Kwa hivyo hapa na kadhalika, kama tutakwenda katika sura ya Yasin, Ubay ibn Khalaf alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa amechukua mchanga hivi anavuruga vuruga mkono wake, anaambia, akamwambia ya Muhammad, atara Allah yuhyi hadha ba'da ma qad rama. Hivyo ya Muhammad, unaona kweli hivyo Mungu wako huyu anaweza kurejesha uhai baada ya kushakuwa kitu kilichooza, hiya ramim qad rama. Faqala na'am na'am, wa yab'athuka, atakufufua, wa yudkhilaka an-nar, astaghfirullah, wa yudkhilaka an-nar, na atakutia motoni. Faanza Allah ta'ala hadhihi aya, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah, akatupigia mfano, je, tuweza kufanya hatuwezi? Ubay ibn Khalaf huyu wanasiya khalqah, kasahau vipi alivyoumbwa mwanzo. Wadharaba lana mathalan wanasiya khalqah, jawabu kipande kidogo lakini kizito hichi. Wadharaba lana mathalan wanasiya khalqah qala man yuhyi al-idham wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi anshaha awwal marra. Jawabu zuri kabisa, aliyeumba mwanzo hashindi kufanya tena. Wa huwa bikulli khalqin qala nini? Yuhyiha alladhi anshaha awwal marra wa huwa bikulli khalqin alim. Ndio nini? Na yeye kwa kila jambo analoliumba.
Too much garbage in your phone.
Naam, hapa naam, wa huwa bikulli khalqin alim, kila kiumbe anakijua habari zake zote anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alijibiwa hivyo. Kwa hivyo wanaposema wao wakanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, baada ya kushakufa tukageuka nini? Mchanga na idham. Aina lamab'uthun, hivyo kweli tutafufuliwa sisi kwa kejeli? Awa abauna alawalun, hata sisi na waliotangulia karne baada karne, siku za nyuma huko, wao pia watafufuliwa. Haya, anasema kwamba ndio hoja zao kwamba hakuna kufufuliwa. Hata ukitizama ilivyo nini, kwanza mtu anakuwa nyama, ile nyama hufanya nini? Hubadilika, ukachukuliwa na upepo na chemical reaction inayotokezea katika ardhi, ikageuka mpaka ikawa mafupa. Baada ya mafupa yakawa nini? Anapozikwa mtu kwanza yakunu lahman, ikisha anakuwa turab, au sio? Baada ya kusha kupita stage ya mafupa idhamu. Kwa hivyo huyu mtu kapita stage zote hizi, lakini ukitizama hapa, kanu yaquluna aidha mitna wa kunna, ingelikuwa idhaman wa turaba. Stage ya mwanzo kwanza idham, alafu nakuja turab, sio? Kwanza mafupa, alafu mafupa nini yanawezeana na kulainika ikawa kama mchanga baadaye, lakini katanguliza turaban wa idhaman. Swala lao la kejeli hilo, wacha mafupa, mchanga tutangulize kwanza, ambao ni kitabu zaidi. Ataweza kuumba kweli Mwenyezi Mungu mchanga? Ingekuwa bado idhamu karibu na kurejea tena binadamu. Chukua mafupa yaunge pamoja na nyama, lakini baada ya idham pia imeshaharibika na kuwa turabu.
Kwa hivyo akatanguliza turab kuonesha istibad zaidi. Taabu ni kwamba kinyume kabisa, wala haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu kuweza kufufua mchanga, halafu ndo kaitaja idhamu. Hii rai ya baadhi ya mufassirin kwamba nini ilivyo ni kutangulizwa idhamu wa turaba, lakini kwa hiyo turabu wa idhama kuonesha kwamba ni jambo muhali kutokezea katika kufufuliwa tena. Awa abauna alawwalun, na wazee wetu pia walikufa mwanzo pia na wao pia watafufuliwa. Na hapa anakuja jawabu, qul, sema ya Muhammad, qul liltalqin, anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam liltalqin, iwe raddun ala inkarihim, ni kuwajibu kwa kule kupinga kwao na kukataa kwao na kukanusha kwao. Hadha raddun ala inkarihim. Qul, sema Muhammad, innal awwalina wal akhirina, wewe kwa tabu zaidi kuwarejesha tena, wa mwanzo au wa mwisho? Wa mwanzo, miaka mingi ishapita, tumeshasahau na kila kitu. Al-awwalina ndio wale kwa tabu zaidi, wal akhirina, na nyinyi ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnomkamnusha Muhammad mtume wangu ndio mleta, bali na wanaokuja mpaka siku ya kiyama bado hawajaja, watakuja watafanya kufuru zao, watakufa, wataingia motoni. Wal akhirina, tia wote kuanzia nyinyi mnojibiwa pamoja na siku mpaka siku ya kiyama. Al-awwalina tokea Adam mpaka kwenu nyinyi sasa, na kutoka kwenu nyinyi mpaka kufa kwenu inaingia katika al-awwalina wal akhirina. Nafahamika eh? Qul, sema waambie, laqinuhum hadha al-kalam, waambie wasemee. Qul, waambie wasikie, innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, wa mwanzo wa zamani na wa mwisho mpaka siku ya kiyama. La, bila shaka, inna la taukid ala taukid, kutia nguvu juu kutia nguvu. Kwa hakika la majmuuna, watakusanywa. Kwa wenyewe hawezi kujikusanya, lazima wakusanywe kwa amri ya Allah na kun fayakun, kwa amri ya Allah, kwa kuamrisha malaika wake. Bibi akwambia watakusanywa tu, la majmuuna, watakusanywa wote tokea Adam mpaka mtu wa mwisho kufa, wote watakusanywa lilhisab katika ardhi al-mahshar, katika ardhi ya mkusanyiko wote mkubwa. Ila miqatin yusaquna ila, hapa hiyo fi miqatin, kwa fi in time, lakini imekuja fi badala yake ila. Majmuuna, ile kuchukuliwa kutoka al-ajdas, kutoka makaburi yao, wakapandishwa kwa masafa yote mpaka kwenye ardhi al-mahshar ya hisabu. Ikataka hapa lazima ije ila ablagh kuliko fi. La majmuuna yusaquna ila miqatin, na miqat maana yake maana mbili, miqat zamani wa miqat makani. Miqat pahala na miqat time, na ndio ikatumika mustalah hii mpaka katika hija. Kuna mawaqit linnas, huyu anatoka eneo gani? Anatoka Dhul Hulaifa, Abyar Ali. Huyu anatoka wapi? Anatoka Yalamlam. Kuna sehemu maalum ukifika pale lazima uvae nguo zako za nini, za hija unavaa, au za umra. Tena unaanza kutoka miqat, unavaa ihram zako kwa kuelekea nini. Kwa hiyo miqat zamani wa miqat nini makani. Ama almakan ardh almahshar, fa idha hum bisahira. Alzaman awal yawm, kuanza katika nini, siku ya kiyama, baada zilzal, baada ya kukusanya watu, baada ya kupandishwa na kuwekwa katika nini miqat ni day one, from 1 minute of hisabu na kukusanywa ila miqati. Alafu miqati hiyo iko katika yaumu maalum, si siku yote tu, ila miqati yaumi maalum. Na kwa hivyo kuanzia siku ya kiyama mwanzo ila miqati maalum, ila miqati yaumi, miqat na yaum yote hiyo time ndani yake iko, sio yaum, si wakati pia, na miqat wakati, na asli ya miqat miqat, waqt miqat, fi'l mif'al. Kwa hivyo hii inakuja hapa ni pahala kuonesha miqat na pia wakati. Na ukitizama akaambia mimi niwache siku ya kiyama, sikasema nani Iblis kaambiwa nini? Tutakuacheni ila al-yawm al-waqt al-ma'lum, ila al-yawm al-waqt al-ma'lum. Hapa nini? Ila miqati yawmin ma'lum. Tazama hapo ibadilishana position hapo. Sasa hii ni tofauti. Tofauti ni kwamba hii kuanzia day one, siku ya mwanzo ya moto ya huko kwenye hesabu, lakini ile kuanzia pale alipoomba Iblisi mpaka ile siku ya mwisho ya kiyama, ila yaumi alwaqti almalum, siku ya wakati maalum ya kumalizia. Basi haya sasa hivi imekwisha, si ushapoteza watu sasa hivi, hapa hapa inamalizikia na hapa inaanzia. Kwa hivyo ila miqati yaumi maalum, ila yaumi alwaqti almalum. Ukitizama kila moja na maana yake. Tutasimama hapa, bihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.